AZ 8267 Serviceman Kanali Prosper Kapinga. Kwa kweli kabla sijiunga mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa tofauti sana, kwani sikuwa na uwezo hata wa kufanya shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za kujitegemea, uzalishaji. Lakini tangia nimejiunga katika jeshi hili la kujenga taifa, haswa katika kambi ya Kanembwa, nimejifunza masuala mengi ikiwemo uzalishaji, ikiwemo nidhamu pia na shughuli nyingi, ikiwemo pia kujitegemea. Kwa sasa nina uwezo hata nikifika nyumbani kuweza kuanzisha shughuli zangu binafsi na kuzisimamia vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo najivunia na naweza kusema kwamba vijana wenzangu wakipata nafasi hata ya kufika watakuwa zaidi zaidi hata hivi jinsi. Ni kweli kabisa vijana wengi wanakuwa na perception ya namna hiyo, lakini kwa mawazo yangu naambia kwamba perception ambayo wanayo wanatakiwa kuiondoa, kwa sababu unapofika katika Jeshi la Kujenga Taifa ni zaidi ya maisha. Kwa hiyo kwa mfano mimi mwenyewe nilivyo kwa sasa hivi, wala haina haja tena ya kutegemea serikali niweze kuniajiri. Kwa hiyo naweza nikafika chuo kikuu, baada ya kumaliza naweza pia nikaanzisha masuala yangu pembeni na kuweza kujitegemea mwenyewe na nikaweza kuyapeleka vizuri.
Kwa majina naitwa AKH Service Girl Maria Bernard Ngomano. Nimejiunga na JKT na nimefurahia kweli kozi yangu niliyojiunga hapa Kanembwa. Faida niliyoipata katika JKT hapa nilipojiunga, tumejifunza kuwa wajasiri, kuwa wabidii katika kazi, waaminifu, ujasiriamali na tumejifunza mambo mengi sana shambani. Tumejifunza mambo mengi sana huko tulipokuwa tunaishi na wakufunzi wetu. Umetufundisha mambo mengi sana kama kuwa watii kwa zile amri zote tunazopewa, na pia ninawashauri hasa hasa wasichana ambao wanaogopa kujiunga na JKT waje kujiunga, kwa kuwa wanajifunza mambo mengi sana. Wakitoka huko nje wanaweza wakajimudu wenyewe katika mambo mbalimbali kama shamba, wanaweza wakazalisha mazao mbalimbali. Kama hapa tumezalisha viazi, miogo, mboga mbalimbali kama spinach na mboga zingine ambazo sisi wenyewe tunatumia hapa kula, kwa hatuingii gharama zozote. Jamii itegemee uzalendo na uchapakazi wa vijana, kwa kuwa tumejifunza mambo mengi sana hapa. Kwa hiyo tutajikita katika mambo mbalimbali ya serikali ambayo tunaweza tukasaidia nchi katika mafanikio mbalimbali.
Mimi naitwa Luteni Kanali Shija Sahani Lupi, ndio kaimu kamanda kikosi wa kikosi cha 824 Kanembwa JKT. Kwa sisi kama JKT hapa tunazalisha mazao mbalimbali kwa kutumia hawa vijana ambao tunawapata kwa mujibu wa sheria pamoja na wa kujitolea. Tunazalisha mazao mbalimbali ikiwa kama mihogo, tunazalisha ufuta, tunazalisha mahindi, tunazalisha mpunga kwenye sehemu nyingine ambayo haiko iko mbali na hapa. Lakini kikubwa zaidi sasa tuna vijiji mbalimbali ambavyo sisi vimetuzunguka hapa eneo hili kama Kizermunda na vijiji vingine ambavyo viko pembeni yetu. Kikubwa ambacho kinafanyika National Service ni kama ni shamba darasa kwa vikosi mbalimbali ambavyo viko jirani. Utaona kwamba vitu vingi tunahangaika tunafanya kama ufugaji wa nyuki kinafanyika na vitu mbalimbali. Kwa hiyo vikosi vilivyoko jirani hasa wanakijiji wanapata nafasi ya kuja hapa na kujifunza zaidi namna bora ya uzalishaji kama sisi tunavyozalisha. Mwitikio ni mzuri kwa sababu ukiangalia hata hapa sasa hivi tuna program moja ambayo ya kuzalisha viazi vitamu pamoja na mihogo na ufuta. Vyote hivi vinazalishwa kwa kushirikiana na wenzetu wa FAO, lakini bado wao hapa wanakijiji wana jukumu kubwa kabisa la kuja kuangalia ni vitu gani ambavyo wananani na kupata mbegu iliyo bora vile vile. Kwa hiyo sisi tunazalisha mbegu, sometimes tunawagaia wanakijiji ambao wako jirani. Mwitikio ni mzuri. Jamii sisi kama sisi ni kwa jamii ambazo zinatuzunguka
Shughuli zenu nyinyi na
tunazalisha uzalishaji mali kama tulivyokuambia, tuna viwanda hapa vya alizeti, tuna viwanda vya sabuni, tuna viwanda vya kuchakata asali, tunatengeneza asali. Kwa hiyo hivyo vyote tukishapata, jamii nzima iliyoko hapa inafaidika bora kwa sabuni tunazozalisha, inafaidika bora kwa mazao mbalimbali tunazozalisha kama ya nyuki na kadhalika.
Kwa hiyo wanafaidika.